Ishara ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utukufu wa Mungu utafanya wewe ukutane na Mungu. Paul ama Paulo alikutana na Mungu, na wakati alikutana na Mungu maisha yake haikukuwa vile alikuwa Saul, ama wakati alikuwa Saulo. Wakati alikutana na yeye, alikutana na Mungu, maisha yake ilibadilika. Ukiangalia katika kitabu cha Agano Jipya, ukiangalia hizo vitabu zenye ziko hapo, karibu zote ziliandikwa na Paulo. Kwa nini? Alikutana na Mungu kupitia kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikutana na Mungu kupitia kwa utukufu wake. Ukienda katika kitabu ya Yohana Mtakatifu 1:22 na 23, Wayahudi walituma makuhani, Wayahudi na Walawi walituma makuhani kutoka mji wa Yerusalemu. Wakati Yohana alikuwa anahubiri, wakaona Yohana anatembea akihubiri, anatembea akihubiri, anatembea akihubiri, wakauliza, wakatuma makuhani. Walawi wakatuma makuhani, enda uliza yule mtu yeye ni nani? Ndio hilo swali mimi nauliza, wewe ni nani? Wewe mahali penye umekaa saa hii, wewe ni nani? Na Mungu anakujua kama nani? Kwa macho ya Mungu unaonekana kama nani? Na wewe uko na nafasi gani katika uwepo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuona kama wewe ni nani? Na wewe kwa macho ya Mungu unaonekana kama wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Unaonekana kwa macho ya Mungu kama wewe ni nani? Mtu akikuuliza swali, wewe ni nani? Katika hali ya dunia unamjibu namna gani? Utamjibu kulingana, saa zingine utamjibu kwa majina yako, mimi naitwa fulani wa fulani, ama utamjibu kulingana na mahali penye unatoka, ama utamjibu kulingana na cheo yako, mimi ni meneja, mimi ni mwalimu mkuu, mimi ni mchungaji. Utajibu namna gani? Hilo ndilo swali Yohana aliulizwa na wakuhani. Wewe unahubiri kwa hiyo mji, wewe ni nani? Wacha tuangalie katika kitabu cha Yohana 1:22. Mtu mwenye ako na Biblia ya Kiswahili anaweza tusomea haraka haraka sababu ya wakati. Kama umefika hapo unaweza soma, na kama hujafika hapo nitakusomea. Nani amefika haraka haraka?
Yohana 1:22 inasema, basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako?
Hapo. Wewe ni nani? Yohana aliulizwa hiyo swali na wakuhani, na wakuhani sio hao walijipeleka. Umesikia wamesema hapo nini? Turudishie majibu. Nani waliwatuma? Walawi. Walawi na Wayahudi. Ukienda kwa Kiingereza itakuletea vizuri sana, itakwambia the leaders of the Jews and the Levites. Makuhani si hao walijituma, walitumwa. Hata wewe mahali popote utaenda ukianza kuhubiri Injili. Mimi wakati nilikuja hapa nikitafuta pahali pa kuhubiri Injili, nimetuma peke yangu, enda Bungoma kuhubiri Injili. Ni maswali mengi nilikutana nayo. Wewe ni nani? Hii kanisa ndio gani? Inakaa kama NGO. Bla bla. Nilipata majina mengi sana. Hayo.
Hayo majina ndio Yohana Mtakatifu pia alipata, aliulizwa wewe ni nani? Na mtu akikuuliza wewe ni nani, pia wewe unafaa ujiulize, je, na mimi ni nani mbele ya Mungu? Mtu akikuuliza hivyo utamjibu kuwa mimi ni balozi wa Kristo, mimi ni balozi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni wakili, nimekuja kuwa wakili wa Mungu. Kwa nini? Maneno yenye napeana hii ni maneno ambayo yametoka kwa Mungu. Sasa mimi ni balozi, mimi ni balozi wa Mungu. Mtu akikuuliza swali kama hiyo, na umujibu pia, mimi nimekombolewa kwa Kristo. Mimi nimekombolewa, I'm redeemed. Nimekombolewa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekombolewa. Wacha tuone katika mstari wa 23 vile Yohana alijibu. Yohana alijibu aje? Tuendelee, mpe microphone.
Katika mstari wa 23 inasema hivi: akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya.
Yohana akawajibu akawaambia, mnataka kujua mimi ni nani? Mnataka kujua mimi ni nani? Mimi nimekuja kuambia, nyosheni njia yenu, tengenezeni njia yenu. Tengenezeni njia yenu. Mimi ni sauti ambayo inalia uko nyikani. In English nasema in wilderness. Sauti ambayo inalia jangwani. Watu ambao hawajaokoka, badilisheni nia zenu mkuje kwa Mungu. Hivyo ndivyo Yohana Mtakatifu alipeana majibu yake. Yeye hakusema mimi ni Yohana Mtakatifu. Hapana. Alisema mimi ni ile sauti ambayo inalia jangwani, huko nyikani. Saa zingine Biblia iko na Kiswahili ngumu, lakini jangwani zinaeleweka. Jangwani yani desert, wilderness. Biblia inasema desert, wilderness. Mimi ni sauti ambayo inalia jangwani. Sasa Yohana alikuwa anahubiri Injili kama yenye tunahubiri saa hii. Hii ni sauti ambayo inatoka jangwani. Mtu yoyote ambaye atampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake, hii sauti inapokuja, pokea Yesu Kristo, ndiyo wewe ukuwe mtu ambaye utapata baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu analia apate baraka, kila mtu analia anataka apate kazi, kila mtu analia anataka apate promotion mahali penye anafanya kazi, kila mtu analia anataka apate biashara, kila mtu analia afungue biashara mpya, kila mtu analia watoto wake wasome vizuri, kila mtu analia arejeshe ndoa yangu, kila mtu analia anataka apate mke, mwingine analia anataka apate mume, mwingine analia wapenzi wake wamefungwa gerezani ama wako na kesi ambayo iko mahakamani imewasumbua miaka na miaka. Nini itafanya hizo vitu zote zifanyike? Hii kitu itafanya zile vitu zote zifanyike ni kwa sababu ya imani yako. Na imani yako itakuja wakati wewe umepokea Yesu Kristo, umekiri kuwa Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu mimi na wewe. Kwa nini unaishi kwa dhambi na Yesu alikufia dhambi zako? Bwana Yesu asifiwe. Usiishi katika dhambi. Na mara mingi wanasema nyoosha mkono, wewe ni Mkristo, wewe uko na baraka, nyosha mkono, okoa yule ambaye hayuko kwa Kristo. Watu wengi sana wako huko nje wanalia, wanaangamia, hawajui nini la kufanya. Nyosha mkono wako uwafikie, uambie Mungu anakupenda. Ukiambia mtu Mungu anakupenda, huyo mtu atashangaa, sababu saa zingine marafiki wake wote hakuna mtu amemwambia hilo jambo. Kuwa mtu ambaye unafariji, sauti Ambayo inalia nyikani, nyosheni njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nyosheni njia zenu, muishi maisha ambayo Mungu anapenda muishi. Kufikia hapo utakuwa umeshajielewa wewe ni nani. Wewe ni nani? Vile Yohana aliulizwa yeye ni nani. Sasa wewe ushajua wewe ni nani. Ushajua wewe ni nani. Sasa wacha tuende kwa faida. Faida ya utukufu. Faida ya utukufu moja ya kwanza ni utapata ishara na miujiza katika maisha yako. Ukipokea utukufu wa Mungu, kuna ishara itakuwa kwa maisha yako. Ishara na miujiza. Hizi ishara na miujiza si ati haziko, ziko. Lakini utapataje? Utapataje? Mara mingi wanasema vile umeketi hapa jana, vile unalia, kuna wewe unalia inji inaenda vibaya, wewe unalia economy ni mbaya, wewe unalia hata pesa hakuna, wewe unalia mshahara haitoshi. Lakini kuna mtu ukilia hivyo anashangaa, na huyu safikirie, yaani anakushangaa. Kwa nini? Sababu baraka zenye ako nazo. Anakushangaa. Yaani mtu ukimwambia mimi nimeshindwa kulipa nyumba, anakushangaa. Nyumba yako ni pesa ngapi? Ati 1500. Umeshindwa. Anashangaa. Kwa nini? Sababu yeye Mungu amempea baraka. Wewe ukilia economy ni mbaya, uchumi ni mbaya, mtu mahali anashangaa. Sababu yeye anajenga ghorofa, yeye ananunua shamba, yeye ananunua gari. Lakini wewe ukilia anashangaa. Kwa nini anashangaa? Sababu saa zingine wewe haujauliza. Na kama umeuliza, haujauliza kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Umeuliza lakini hujauliza kwa imani. Ulizeni Mungu kwa imani. Mathayo 7:7 inasema niulize nami nitawapea. Bwana Yesu asifiwe. Uliza kwa imani. Ukiuliza kwa imani, Mungu naye atakupea. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kosa maarifa. Wanaangamia kwa sababu ya kosa maarifa. Mimi wakati nilikuwa kijana mdogo sikuelewa mambo ingine. Sababu wachungaji wengi walikuwa wanatuhubiria injili ngumu. Nasema injili ngumu sababu walikuwa wanatuambia maneno yenye hatukuwa na ufahamu, hatukuwa tunayaelewa. Hatukuwa na ufahamu. Na hao pia hawakutuambia ufahamu wa hayo maneno. Mpaka wakati nilikuja nikapata ufahamu ndio nikaelewa kumbe hii inamaanisha hivi, hii inamaanisha hivi. Nikiwa kijana mdogo, wakati nilienda shule ya kibibilia nikaanza kusoma vitu kadhaa. Nimehubiriwa huko village vijijini, mchungaji mmoja ametuambia, unajua ukiwa tu tajiri wewe kuingia ufalme wa mbinguni ni kama ngamia kupita kwa tundu la sindano. Nikaona sasa nafaa tuishi maskini bila ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kusoma Biblia nikapata Abrahamu alitembea katika utajiri. Isaka alitembea katika utajiri. Na huyu mwenye aliniambia sitaingia ufalme wa mbinguni alikuwa anamaanisha nini? Watu wangu wanaangamia sababu ya kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia Biblia yote, ukiangalia ukisoma, unapata watu wote wenye walikuwa kwa Biblia ni watu walikuwa na vitu zao. Ni watu walikuwa na mali. Na Biblia inatuambia kwamba katika Mathayo 7:7, mtu atutafutie, alafu mwingine atutafutie Yeremia 33:3. Muone vile Biblia inatuambia. Inatuambia nini? Watu wanaangamia sababu ya These signs and wonders, ishara na miujiza ziko, lakini lazima uombe. Kuna watu wamepata kazi bila vyeti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepata kazi bila vyeti. Wewe uko na vyeti haupati kazi. Kuna watu wameomba na wakapata kazi. Mtu anaenda tu mahali anasema, mimi sina karatasi lakini najua kufanya hii. Wanasema fanya. Anafanya, anasema sawa. Mtu anapata kazi. Hizo ndio nasema ishara na miujiza ya Mungu. Mungu amekupea favor. Amekufungulia njia, amefungulia milango. Kuna watu wanafanya kazi yenye hawakusomea. Kwa nini? Hiyo ndio inaitwa ishara na miujiza. Wewe ulienda kutafuta kazi fulani, wewe ulisomea kitu fulani, lakini haukupata, lakini Mungu akakuonyesha kitu kingine, na hicho kitu ndio tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi huwa napenda kupeana mfano wangu, sababu mimi mwenyewe nilisoma kama engineer, lakini sasa hii nafanya kazi ya kufanya nini? Ya uchungaji. Kwa nini? Mungu alitaka nikuwe mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi hata watu wengi wengine wakipiga simu yangu inamletea engineer. Alafu ananiambia wewe ni pastor, alafu simu yangu inakuletea engineer. Nikamwambia ni professional, lakini sasa hii ndio kazi nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mungu anataka ukue mahali fulani. So kitu yenye iko kwa akili yako, what you treasure, what is it that you treasure? Nini ambacho akili yako inatafuta? Akili yako inatafuta nini? Na Mungu naye anasema nini? Kitu ambacho unapanda hicho ndio kitu kitamea. Kama unalia kila wakati, mimi nataka nikuwe mtu fulani, na unaomba kwa ajili ya hiyo kitu, lile jambo, Mungu naye atakufungulia. Nani amefika kwa Mathayo 7?
Mathayo 7:7 inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Hivyo ndio Biblia inasema, tafuteni, ombeni. Na mtaomba namna gani? Katika kwenda mbele za Mungu. Uliza Mungu, Mungu, mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu. Mimi nimefanya kazi ya kutafuta kazi kwa muda mrefu. Mungu nifungulie njia. Mungu naye atakufungulia njia, hata kuacha hivyo. Hakuna mtu ambaye utaomba Mungu kwa imani, ulie machozi, uende kwa kufunga, ukitafuta hicho kitu na ukose kupata. Bwana Yesu asifiwe. Na ukose kupata, hautakosa kupata. Na Biblia inasema kuwa hii mali ya hii dunia, ukitaka kupata kitu katika dunia hii, kitu ya kwanza unafaa ukuwe mtu wa kufanya nini? Wa kupeana. Kama wewe unapeana utapokea. Lakini kama haupeani, sababu Biblia inasema nini? Vile unapeana hivyo hivyo nawe vile utapokea. Luka 6:38. Hivyo hivyo vile wewe unapeana, the same measure it will measure to you. Praise God. It will measure to you. Vile unapeana hivyo ndio wewe utapokea. Kuna mtu amefika Kumbukumbu la Torati mstari mlango wa 8 na mstari wa 18. Alafu mwingine atatusomea Luka Mtakatifu 6:38. Sababu watu wengi hii dunia wanaangamia sababu ya kukosa maarifa.
Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Yes. Biblia inasema nini? Kuwa Mungu, tafuteni Mungu kwanza. Kwanza. Tafuta Mungu kwanza. Sababu yeye ndiye anafanya nini? Anakupea nguvu ya kupata nini?
Biblia. Tafuta Mungu. Ukitafuta Mungu, yeye ndiye anakupea nguvu ya kufanya nini? Kupata utajiri. Na ukitaka kupata hiyo utajiri pia kuna sheria ndio upate. Ukishatafuta nini ingine inafuata? Ukishatafuta nini ingine inafuata? Peana. Kuwa mtu. Kuna mtu anasema sina kitu ya kupeana. Nakwambia huwezi kosa kitu. Kuna siku moja mimi nilikuwa natembea katika streets za Nairobi kitu saa 4 asubuhi. Kijana mmoja akakuja kwangu akaniambia, unajua saa zingine kutembea kama umeng'ara ni kitu nzuri. Mtu anaweza fikiria uko na pesa na kumbe hauna. Nimepika nguo yangu ya mtumba pasi. Mimi natembea streets za Nairobi nikiwa kijana mdogo hizo masiku. Kijana mmoja akakuja kwangu akaniangalia, akaona huyu hawezi kosa kunipea pesa. Akaniambia niko na karatasi ndio hii naenda interview. Na siwezi enda interview bila viatu. Nisaidie tu shilingi 400, niko na 200, ninunue kiatu ya 600 na niende interview. Unajua sasa mimi sikuwa na pesa, lakini niko na roho ya kufanya nini? Ya kusaidia yeye. Nikamwambia ni kiatu nataka. Nikamwangalia nikaona tunavaa size moja, nikatoa. Nikamwambia ingiza mguu. Akaingiza ikamtosha, nikatoa ingine, nikamwambia enda interview sasa. Mimi nilitembea na socks mpaka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hauna uwezi kosa kitu cha kupeana. Na from hiyo siku mimi sijawahi kosa kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kosa. Uko na kitu ya kupeana. Na wewe nao ukipeana the same same measure. Hiyo tu ndio unapeana. Mungu ameona roho yako, wewe ni mtu wa kupeana, wa kupeana. Mungu naye atafanya nini? Atakubariki. I always say that is the principle of the world. Now, the principle of the world sometimes inakuwa challenge kidogo because the principle of the world, give and you receive. Yes. Now, there is also the principle of making to heaven. It's another ball game. Si ndio? Huo nao ni mchezo mwingine, mchezo mwingine. Sababu wewe umepeana. That's why I always see this, the Indians and the Muslims, the givers. And some of them are blessed. Si ni kweli? Some of them are blessed. Wamebarikiwa. Why? Because they're applying the principle of this world. Now, making to heaven is another ball game. You are looking God to bless you over this and this. Give. Nani amefika Luke 6:38?
Asante. Luke 6:38 5. Wapeni watu vitu nanyi mutapewa. Kipimo cha ukucha na kushindiwa
Kushindiliwa.
na kusunguswa kwa hata kumwakika, ndicho watu watakacho wapa vivuni mwenu, kwa kuwa kipimo kile mukipimacho ndicho mutakachopimiwa.
Hallelujah. God bless the word. Umesikia? Kipimo kile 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 wewe unapima. Eh? Unajua kuna siku moja nilikuwa kijana mdogo, sikuwa nimeokoka vizuri. Naenda tu kanisa. Nilikuwa nikisoma. Siku moja nikaenda kanisa, wakasema toa sadaka, sikuwa nimejipanga. Sasa mimi nikaingia kwa mfuko, nikahesabu, nikahesabu, nikatoa, nikajua nimetoa 50. Kutoa hivi nikaona ni 1000, nikarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudisha. Hiyo siku sikutoa sadaka. Sasa mimi nikasema wacha niende nyumbani. Sasa ile naenda nyumbani after hiyo mkutano imeisha, ibada imeisha, kufika sasa ile nimeingia Kwa matatu natafuta hiyo 1,000 hakuna. Nikatafuta mpaka ndani ya kiatu yenye sikuwa nimeweka. Nilijua niliweka hapo. Kwa nini? Hiyo pesa nilikuwa nitolee Mungu. Lakini Nairobi wakati hizo, nyinyi mnaenda Nairobi siku hizi iko CCTV. Hizo masiku, my friend, sasa hiyo naingia kwa matatu, huyu mtu anaingia kwa mfuko. Sasa nafikiri niingia kwa matatu, mtu akaingia kwa mfuko. Mimi naingia kwa matatu na mtu anaingia kwa mfuko. Sasa kipimo hicho hicho ambacho wewe unapima, hicho kipimo nawe unapimiwa. Ndio sababu mara mingi huwa anasema, kwa nini watu wako in levels? Mungu anatubariki kulingana na roho yako, si ndio? Akiona huyu nikimpea, huyu jamaa nikimpea 100 million saa hii, in the next 2 years this man will not be there. Bwana Yesu asifiwe. Hatakuwa. Kwa nini hatakuwa? Your heart. This man, if I bless him, the blessing will turn to be the curse. Why? The guy will run to marry 3 wives, buy several vehicles that he doesn't need. And then in 2 years, this guy is broke. He starts selling vehicles in a throwaway price. He has gone to so many things. Ameenda kwa vitu mingi. Ameenda kwa vitu mingi, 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 mingi mpaka amepata hata ugonjwa. Those 3 wives in ameoa, in the next 2 years watampea stress, apate depression, apate pressure, and then finally he dies. Why? Your heart. Roho yako inapenda nini? God knows your heart. You can't pretend before God. Mungu anajua roho yako. Anajua huyu nikimpea kitu fulani atachunga. Huyu nikimpea hiki atachunga. Huyu nikimpea hii atakufa. Even in our own homes, if your parents mwenye amefika rika kama yangu, niko na watoto wako high school, kuna wenye nikiangalia najua huyu nikimpea kitu atachunga. Huyu hata ukimpea hii akifunga shule akirudi hakuna. You have to buy another one. Na mwingine vile ulimpea form 1, amefika form 3, hiyo kitu bado ako nayo. Mwingine ukienda kumuona shule unamwambia, umebaki na pocket money ngapi? Anasema, daddy nimetumia tu 100 yenye ulinipea. Hizi zingine bado niko nazo. Oh, uko nazo? Ndio nimesave. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kufanya nini? Kuchunga. So Mungu aliye juu pia anaangalia watu wake. Huyu nikimpea hii atachunga. Huyu and that's why some people are not blessed. Watu wengine hawapati baraka sababu ya roho yako. Roho yako una treasure nini kwa roho yako? Una treasure nini? Mathayo 6:33 inasema, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things that people are fighting to receive, you will receive it as an addition. Kwa Kiswahili, kusoma kwa Kiswahili. Kuna mtu hapa asome kwa Kiswahili.
Mathayo 6:33 inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tafuteni kwanza, kitu cha kwanza tafuta Mungu. Hizi vitu zote zenye wewe unatafuta, una fight, nitafute kazi, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini, tafuta Mungu akupee wazo. Na hizi vitu zote zenye wewe unalia kutafuta, kutafuta, nataka kazi, nataka biashara, Biblia inasema nini? Utaongezewa. Yaani after kupewa. Napenda sana kutumia mfano wa Solomoni. Ama anaitwaje? Solomon anaitwaje kwa Kiswahili? Suleimani. Napenda sana mfano wake sababu ni mtu peke yake mwenye Mungu aliuliza, unataka nikufanyie nini? Peke yake. Mungu akikuja kwako saa hii akuulize unataka nikufanyie nini? Utamjibu nini? Sijui Sulemani siku hiyo alikuwa amechanganyikiwa ama alikuwa sawa, siwezi elewa, lakini alisema mimi nataka tu hekima. Si ndio? Mimi nataka nini? Mimi nataka tu hekima, wisdom. Lakini Mungu wakati alimwangalia akaniambia, akamwambia.
Nimekupea hekima lakini nimekuongezea mali. Si ndio? Suleimani alikuwa mtu wako na mambo zake. Sasa alikuwa sawa. Leave alone his the last days. Sababu somebody will challenge me aniambie lakini life yake ya mwisho. Haleluya, wenye wamesoma Biblia, wenye hawajasoma hawezi elewa hiyo. Si ndio? Wenye wamesoma Biblia watasema maisha ya Suleimani ya mwisho ilikuwa aje? Lakini Suleimani ni mtu ambaye alipenda Mungu. Na mtu peke yake, mtu wa kipekee ambaye Mungu alimuuliza Suleimani, nikufanyie nini? I wish hiyo swali Mungu aniulize mimi. I have a list. Niko na list nani? Pia wewe uko kwa hiyo list yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na list. Lakini Suleimani yeye alisema jambo moja, hekima. Na kweli alipewa hekima na akaongezewa. Na wakati Suleimani alipewa hekima na akaongezewa, baadaye ukiishi ndani ya Yesu na baadaye utoke uanze kuishi maisha yako, nakwambia yule pepo alikuwa anakufuata kama alikuwa mmoja. Hey, nani wenye watakuja utaamini, watakuwa wengi. Suleimani alifika mahali akamea kiburi, akaanza mambo yenye haifai, Mungu akamuondokea. Maisha ya Suleimani baadaye aliishi maisha ambayo ni mbaya, alimaliza vibaya sana. Hata wewe ambaye unasikia saa hii unalia, unataka kazi, unalia Mungu anakufungulie njia. Kesho hii naomba mtu mwenye ako hapa, Mungu atakufungulia njia, utapata kazi, utapata fedha, lakini usisahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Usisahau Mungu. Sababu sasa hivi tunalia. Kuna watu wengi sana tumeombea wakitafuta kazi na walipata. Lakini wewe ulitafuta kwa makoti, ukilia, ukifunga, Mungu nipe, ukishapata, saa ya maombi imekosa. Bwana Yesu asifiwe. Saa maombi imefanya nini? Ikifika Jumapili, sababu kuanga na pesa ya kwenda village. Sasa siku hizi ulipata kazi, sasa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa uko kazi. Sasa Jumapili unaenda reserve. Ama ni aje? Si unaenda reserve. Pastor akikupigia simu, "Hey, na John, sijakuona Jumapili mbili." Pastor, nilikuwa na shughuli kidogo. Ulikuwa na shughuli, Jumapili utakuja? Nitaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekubless. Sasa umekuwa busy na kazi ya Mungu. Wakati hukuwa busy, lakini sababu amekubless, umepata cha kufanya. Mungu ameanza kuwa excuse. People start lying. Yaani pia unaanza kudanganya. Niko na kashughuli tu. Mpaka wengine wanadanganya mimi ni mgonjwa. Na si mgonjwa. Pesa imempea shughuli. You know, money is good. You cry to receive money, but money is good. And money comes with temptations. Ni mzuri. Lakini pia inakuja na mambo yake. Ikishakuja kwako. Mara mingi nilikuwa nahubiri mahali pengine huko Nairobi, nikaambia washirika kuwa kuna mtu hapa analia sana, anataka apate pesa. Saa hii, saa hii, saa hii urudi kwa nyumba yako na mtu akubless na pesa. Uone kama ni gunia, uangalie hivi, umfikiri ni nguo, gonga teke ni nguo, ukiangalia ni pesa. Kitu cha kwanza utafanya nini? Kitu cha kwanza utafanya nini? Hey, akili itakuja tu kwa kitu itakuja tu kwa akili. Na hiyo gari nilikuwa na admire, aki this is the right time. Sasa hii naenda kununua ile. Hautakuwa na ufahamu wa gari, hautakuwa na hujaendesha, hata mwenyewe hujaenda driving school. Akili imekupeleka wapi? Badala ya kuuliza Mungu, wewe ndio umenipea hii, nionyeshe kitu ambacho nitafanya, nipe wazo. Take your time and ask God and pray so that God can intervene and show you what to do. That is why so many people wakipokea, Hizo baraka zenye umepokea saa zingine zinakuja zinakuwa mzigo kwako. Kwa nini? Sababu yeye mwenyewe hajajua atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe atakuwa. Tulikuwa tunaongelea signs and wonders, ishara na miujiza. Ishara na miujiza ambazo Mungu anafanyia watu. Ukiwa ndani ya utukufu, ishara na miujiza itakuwa kwa mkono wako, utapokea. Hakuna vile utakuwa kwa utukufu wa Mungu kuweza kupokea. Hakuna, utapokea unless you are pretending, unless kuna vile uko na sura mbili, kuna sura ya hapa kanisa na kuna sura ya nyingine. Lakini kama sura yako ni moja, ukiwa peke yako, hakuna mtu anakuona, hakuna mke wako hapo, hakuna mume wako hapo, hakuna mchungaji wako hapo, hakuna mshirika yoyote anaweza kuona mahali penye uko, unaweza fanya nini? Ukiwa peke yako, hakuna mtu anakujua mahali penye uko, hiyo saa unaweza fanya nini? Hicho ndio tunasema akili ambayo uko nayo kwa mawazo, what you treasure, utafanya nini wakati huo? Kwa sababu uko peke yako. Kama utaendelea kumtukuza Mungu, Mungu ataendelea kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kumtukuza, naye ataendelea kufanya nini? Kubariki, na atakupea ishara na miujiza. Utaendelea kupokea mishara na miujiza. Sababu labda kazi unapata ni ishara, miujiza. Ulipata kimuujiza. Kuna watu wanapokea kazi mpaka wanalia. Wanashangaa mtu analia nini? Lakini analia machozi ya nini? Ya furaha. Hakuwahi amini kuwa anaweza fika hapo, lakini amefika. Mimi niliangalia 2013, hiyo ndio time Uhuru Kenyatta alipata kiti wakiwa na William Ruto. William Ruto alilia. Kama kuna watu wenye waliona hiyo clip, sijui kuna mtu aliona hiyo clip. Alitoa machozi. Kwa nini alitoa machozi? Hakuamini hata yeye anaweza kuwa hapo. Aweza kufika hapo. Lakini alifika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi afike mahali pale. Na akafika pale. Na akatoa machozi. Sasa hata wewe utalia machozi ya furaha ukitoka hapa kesho hii ama kesho kutwa, mwezi huu ama mwaka huu, utapokea simu ambayo utaenda mahali upokee kazi ya miujiza, na wewe utatoa machozi ya furaha. Ukirudi nyumbani utarudi na machozi ya furaha, si machozi ya huzuni. Watu wengi wanalia machozi ya huzuni, lakini wewe utalia machozi ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Utalia machozi ya furaha. Na hizo vitu zote zitafanyika peke yake kwa watu ambao ni wa familia ya Kikristo. Mzee ama baba ama mzazi ama mtu yeyote anamiliki kitu, akitaka kupeana urithi wake anapeananga nani? Sasa anapeana kwa watoto wake. Akipeana urithi anapeana kwa nani? Anapeana kwa watoto wake. Mungu pia anapeana urithi kwa watoto wake ambao wamemkubali. Wamekubali kuwa mtoto wake Yesu Kristo alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Hao watu wakienda kwake kumlilia, atawapea nini? Kile ambacho yeye anarithi. Atawapea, pokea hii, pokea hii, pokea. Na kama hujapokea saa hii, haimaanishi umenyimwa. Wakati wako unafanya nini? Unakuja. Wewe nao utapokea. Mungu anapeananga kwa zamu. Mtu kama amepokea leo, wewe utapokea kesho, na mwingine alipokea jana. Sasa imaanishi kuwa wewe kama hujapokea Mungu amekusahau. Mara mingi watu wanalia ni kama mimi Mungu amenisahau. Lakini Mungu hajakusahau. Angalia maisha yako. Kuna kitu Mungu anangoja ubadilike alafu akupee. Kuna kitu ndani.
Mungu anafanya nini? Anakupea baraka. Haleluya. Ndio sababu nasema Mungu anapeana urithi wake kwa walio wake. Kama wewe ni wake, utapata hiyo urithi. Kama unamuomba na wewe ni mtoto wake, atafanya nini? Atakupea. Tunajua watu wote ni watoto wa Mungu, lakini kuna wale ambao wamezaliwa mara ya pili, wale ambao wamemkiri Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, na wale ambao wako Mungu pia anangoja wabadilike. Sasa kama wewe haujaokoka, hauko salama, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hauko kwa nafasi ya kupokea zile baraka za milele ambazo zinatoka kwa Mungu. Kwa nini? Mungu anapeana kwa wale wake. Urithi Mungu anapea kwa familia. Familia ni nani? Familia kwa wale ambao wameokoka, wamemfuata Yesu. Haleluya. Wamemfuata, wamemkubali. Tuamke kwa miguu zetu.